Ngazi za msingi huku mawilayani, nimeona maisha ya watu wetu. Nikatoka hapo kabla nikafanya kazi kitaifa, kamishna wa Tume ya Katiba. Toka hapo nikafanya kazi kama mtaalamu kwenye Chama cha Mapinduzi. Kutoka hapo nikafanya kazi kama kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi, sehemu ya viongozi waandamizi kabisa wa Chama cha Mapinduzi, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa, mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa, mwenye dhamana mahususi substantive position, mkuu wa idara ya itikadi na uenezi. Na tukafanya mambo mengi hapo. Kwenye uchaguzi mkuu mimi ndio nilikuwa kampeni komisa wa Chama cha Mapinduzi kwa mgombea urais wa CCM wakati ule. Baada ya hapo nimepata heshima na mshukuru Mungu na wale wenye dhamana katika mamlaka, nimekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nimehudumu pale kwa zaidi ya mwaka mmoja. Nimekuwa mwenyekiti wa kamati kubwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano na hivyo kunifanya kuwa sehemu ya kamati ya uongozi ya Bunge, na baadaye nimerudi tena serikalini kama wakilishi wa nchi yetu, watu wake na rais wetu, balozi na mkuu wa kituo katika nchi ya Kiafrika moja, na baadaye katika wanasema magharibi, Kiingereza wanasema Western Hemisphere, nikiwakilisha nchi yetu katika kituo cha Havana, Cuba, lakini pia nikiwakilisha katika na kusimamia diplomasia ya nchi yetu katika nchi 20 za ukanda wa Karibe, Amerika ya Kati, Colombia, Guyana na Venezuela. Nasema hivi baada ya kuona mambo nimeona hayaendi na maslahi yote yamekuja na kazi hiyo, roho yangu ikaniambia polepole utakuwa unatenda dhambi ya kutokutimiza wajibu. Mambo unajua hayaendi, umefanya kazi kwa miaka 4 ukisisitiza na kusisitiza na hawachukui hatua. Acha, acha, kuwa huru, sema ukweli huu na Mungu atakubariki. Nimefanya hivi sasa. Baada ya kufanya hivi nikaona moto moto, naishi kama digidigi, unanielewa, buka kila siku. Nikajiuliza kama mimi ambaye ni mwenzenu, nimependelewa, nimepelekwa juu sana, nilipojiuzuru na maarifa yote ninayo kichwani na ndani ya moyo wangu, nimelazimika kuishi kama digidigi kwenye nchi yangu, kwenye nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najiuliza, vipi kwa mwananchi wa kawaida atakayethubutu kusema kweli? Kwa sababu mimi mzito, nimesema kweli, nimeona mtiti, lakini kwa sababu ni mzito ndio maana ninaendelea kusema mpaka leo. Na ni ngumu, wanahangaika kunitafuta kila pahala, lakini kwa sababu na mimi ni mzito na ninamtegemea Mungu na mbinu za kibinadamu ninazo, ndio maana bado tunahangaishana. Lakini najiwazia kwa huzuni kubwa, dada yangu alimnyakua hivi vipi mtu mwingine mdhaifu asiye na nguvu, mnyonge kama dada yangu? Na hapa ndio nakuja kusema nimepata taarifa nyingi sana kuhusu habari ya utekaji. Hili tatizo ni kubwa sana katika nchi yetu, sio kwa watu wazima, sio kwa wanaharakati, sio kwa wanasiasa, ni kwa watoto wadogo pia. Kwa maana hiyo halikubaliki. Kwa nikasema tunapokuwepo katika kipindi hiki kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, ni lazima tuweke mwafaka wa kitaifa wa pamoja kwamba kuna mambo hatutaki kuyasikia tena katika nchi yetu, tukubaliane, kisha ndio tunasonga mbele. Kinyume na hapo hakuna uchaguzi. Wacha hawa waendelee kufanya mikutano ya hadhara, wajifurahishe kufanya mikutano ya hadhara, lakini hapa hakuna uchaguzi mpaka tuweke mustakabali sawa wa nchi yetu kwa kuwaleta wote. Na ni hadaa na uongo wa kiwango cha juu kusema Tutafanya maridhiano baada ya uchaguzi. Hiyo ni hadaa, mimi sikubali, na Watanzania wote na wasii mnaoipenda nchi yetu, msikubali hadaa hii. Na hivi karibuni nitaanza kuwaeleza tusiwape ushirikiano kwenye hiki wanachokiita kampeni na mikutano yao ya hadhara, tusiwape. Tanzania ni muhimu sana kuliko hizi sarakasi wanazoendelea kufanya. Unajua, nimezungumza na wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa wawili hivi karibuni, wawili, na wajumbe wa halmashauri kuu watatu, watu wema wema, na wamenisihi polepole, sisi tunaunga mkono hichi kinachoendelea, hatukubaliani na kinachofanyika. Na jambo moja wamenijulisha, na mimi nimejiridhisha, ni mtafiti, nimeongea na wote watano, wawili kutoka kamati kuu na watatu kutoka halmashauri kuu, na mmoja ni mgombea ubunge. Wamesema baada ya kelele hapa katikati ya kwamba chama kimetekwa na mtandao, Mzee Kikwete ni mtandao, Rostam ni mtandao, Emmanuel Nchimbi ni mtandao, na wenzao wengi ni mtandao, na vijana wao kazi yao ni kubagaza, kubananga watu wetu, rasilimali za nchi yetu bila huruma na kutindinganya kila aina ya sheria na utaratibu unaolinda na kutetea maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kidogo Mama Samia akashtuka. Ule mkutano waliouitisha ule mkutano wa online ilikuwa kioja kingine, lakini ule mkutano kimsingi ilikuwa wanakwenda kumtoa mgombea mwenza, lakini unajua mgombea mwenza ni mtu mjanja. Ndio maana hata siku ile Kikwete pale Kawe alisema Nchimbi anajua, wakamkaba Mama Samia huku na huku, akaogopa na wakamtisha kwamba mama, kama unachomoa betri na sisi tunachomoa taa. Mama akayumba. Kwa matokeo yake wakasema tu sijui wanabadilisha utaratibu wa uchaguzi, lakini baada ya kuwa ameshindwa kusimamia uongozi. Siku moja, na mtanisamea wazee wangu, leo nitakuwa nawataja sio kwa dhambi, na msisite, msiogope kuto kuniambia habari zenu tena, kwa sababu baada ya hapa sitahitaji habari zenu tena, itakuwa imetosha. Siku moja Mzee Kinana na Mzee Butiku wanazungumza. Mzee Butiku anamuuliza Mzee Kinana, hivi nyinyi hamuoni kuna tatizo kwenye nchi yetu? Mzee Kinana wakati huo makamu wa mwenyekiti anasema nasikia. Mzee Butiku anamuuliza shida ipo au haipo? Mzee Kinana anajibu shida ipo. Mzee Butiku anamuuliza shida ni nini? Mzee Kinana anajibu shida uongozi. Na hapa ndipo nataka niwaambie shida yetu ya Tanzania ni leadership, ni uongozi. Tumekosa uongozi wenye kuweza kufanya uamuzi unaolinda maslahi mapana ya nchi yetu. Tunauzwa sasa. Kwa nini? Kwa sababu rais na mwenyekiti wa CCM ameshindwa kuwa imara, bold enough kusimamia maslahi ya nchi na ya Chama cha Mapinduzi. Mimi naendelea kumtia moyo, usiogope. Ukifanya uamuzi sahihi, kwanza ndani ya chama, staafu kwa heshima, staafu kwa heshima, tutakuheshimu, usilazimishe, weka mchakato.
Kwa mamlaka uliopewa, itisha hata bunge. Huu uchaguzi unasimama, utasimama. Bunge likiitwa utasimama. Tuna hali mbaya, tumegawika. Tutarekebisha sheria, tutakwenda kwenye uchaguzi tukiwa wamoja. Lakini ukishupaza shingo, na sisi tunamlilia Mungu wa mbinguni. Lakini zaidi ya yote hatutakusahau. Na mimi nakuhakikishia tunakusanya ushahidi. Ushahidi ambao tunakutana nao ni mzito. Mama Samia, utaingia kwenye rekodi ya kuwa rais wa mwanzo kabisa na mtangulizi wako na mzee alikuwepo, yaani mtakuwa marais wawili wastaafu, mtaingia kwenye historia, mtafungwa. Wako wengine wenu watanyongwa. Shika maneno yangu, puuza sawa. Siku itakapofika utasema yule jamaa alisema. Wako watataifishiwa mali, utafilisiwa, utafungwa, utapigwa faini kwa mujibu wa sheria, na sio mbali. Una nafasi ya kuliepuka hilo na kustaafu kwa heshima. Lakini ukishupaza shingo, sisi tutamlilia Mungu, na hivi muda si mrefu, kwa sisi tuna smile. Wewe, familia yako, wasaidizi wako, wale ulishirikiana nao kwenye hujuma na dhulma, itakuwa zamu yenu kusaga meno ili kuweka heshima ya nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema haya, mwisho katika maneno ya utangulizi nitaka kusema ni aibu kubwa rais kuwa mtuhumiwa, yeye, familia yake, wasaidizi wake, watuhumiwa kila pahala. Unajisikiaje amani? Rais umezungukwa na watuhumiwa wa uhalifu, umezungukwa na watendaji waandamizi, wanaishi maisha ya kufuja mali za umma nje ya kipato chao. Haikubaliki. Ni aibu kwa taifa la Tanzania kwamba biashara inafanyika Ikulu. Watoto wako natakiwa ikuume ndani ya moyo wako, ikuume, ikuchome, halafu ufanye jambo moja lililo jema, kugeuka na kuliweka taifa mbele. Tuliapa kwa nchi hii, katiba yake. You still